Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwenda kuondosha Abdallah Mfuko. Nzuri sana Peter Samson Mwalianzi. Peter Hassan Mwaterema cheza na Nasor Kapama. Mwaita Sale Gereza anadukua tu Kagera. Chako pembeni imefika kwa Mwaita Sale Gereza, anaweka ndani nafasi ile kwa oh, Kambani, bao la kwanza Kagera Sugar. Peter Samson Mwalianzi anasema sisikii keki ambayo imeliwa mapema namna gani, kama mchanga anataka kuingia hivi. Wanatangulia vijana wa Mike Maxime. Peter Samson Mwalianzi, build up ilianza namna hiyo, akawekewa pembeni mlinzi wa kulia Mwaita Sale Gereza akaitumbukiza tu ndani, kichwa kile cha Bakari Nondo
Kwanza kwa Kagera Sugar imefungwa na mchezaji jezi namba
ilikuwa kama assist kwa Peter Samson Mwalianzi
Samson Mwalianzi.
kwenda kuweka mpira pale ndani ya kamba.
Score for Kagera Sugar scored by the jezi number 23 Peter Samson Mwalianzi.
Safi sana Abdallah Siseme, pasi ile kwa Mwaita Sale Gereza, wakitengeneza shambulizi ambalo limekuwa na faida kwa Kagera.
Now Yanga nil, Kagera Sugar 1.
Kwenda kurusha Yasin Michael Sapong, Zawadi Mauya, Kibwana Shomari pembeni imefika kwa Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda jaribu kupambana kule na Jamchazi Luhende. Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Hakuna namna ya kwenda kumwambia mwamuzi kwamba sio mkwaju wa penalty. Alikuwepo karibu na mpira ambao ulipigwa na Tuisila Kisinda ulikwenda kwenye mkono wa mlinzi wa Kagera Sugar. Tazama, akaudukua tu mpira pale kwa Abdallah Mfuko. Clear penalty kwa wananchi. Muzi kutoka Katavi anamwambia sogea Mwaita Sale Gereza, huo ni mkwaju penalty. Mechi kubwa na matukio makubwa ya kupendeza katika dimba la Benjamin Mkapa, ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Said Khalid Kipao katika mtihani dhidi ya Tuisila Kisinda, mkwaju penalty kwa Yanga. Tazama Tuisila Kisinda, Kisinda, wow! Haamini Said Khalid Kipao alikwenda kucheza ule mpira, lakini unaingia kwenye kamba za Kagera Sugar. Unaweza kusema ilikuwa ni penalty ambayo Said Khalid Kipao alikwenda kuicheza kule. Oh. Wahid Wahid. Na penalty yake ilikwenda namna hiyo kwenye lango la Kagera, kwenda kuigusa mlinda mlango Said Khalid Kipao. Unaweza kujiuliza pengine ilikuwa ni mbali kwa kila upande. David Luhende, mmoja anasema endelea na safari. Onside, nafasi kwa Kagera Sugar. Oh, kambani, bao la pili. Hassan Mwaterema. Hassan Ibni Mwaterema anakwenda kuweka mpira kambani, bao la pili kwa Kagera Sugar. Kama hauamini amini hivi, anaambia KAGERA Sugar wamedhamiria. Kwa upande wa wananchi Yanga, mashabiki hawaamini na keki ambayo walikuwa wamekula kama hivi nataka kuwatokea puani. Lamine Moro akiwa anajiuliza maswali, David Chazi Luhende mpira wake alienda kumwekea mpira paka, akaambiwa endelea na safari tu, hakuna shida aina yote. Hassan Mwaterema akatane akaiweka ngoma ile kwenye dari, kwenye lango la wananchi Yanga.
Sasa Kagera Sugar.
Bao la pili,
Second goal for Kagera Sugar,
akiwa analalama kweli kweli, Metacha Mnata haelewi,
Hassan Mwaterema. Now
shughuli bado inaonekana kuwa ni ngumu. Mustafa Faisal Salum Abdallah, Yasin Mustafa Salum, Fei Toto kaiweka ile kwa Michael Sarpong. Sarpong kakambani, Yanga wana level scoreboard. Deus Kaseke, goli la sita kwa Deus Kaseke, anakwenda ku level scoreboard katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa wananchi, ari na hamasa imerudi tena. Niza Khalfani, kocha msaidizi, akiwa anatoa neno. Tazama, Faisal Salum Abdallah akaiweka kwa Michael Sarpong, assist yake maridadi kwa Deus Kaseke, akaenda kumtesa tu mlinda mlango Said Khalid Kipao katika kamba. 2-2. Kaamua kunyosha msuli, mpira unapita ule. Mzee asema ni kona. Na mimi nimeona akiwa anamwambia Hassan Motelema ndio alikwenda kuugonga ule mpira. Mwamuzi anasema hapana, hiyo ni kona. Corner kick. Mecky Maxime. Chakwa mtungi ndani, gol kambani, bao la tatu kwa Kagera Sugar. Yusuf Mhilu. Nini hiki katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Bao la tatu, na akiwa anaomba msamaha kwa waajiri wake wa zamani Yanga. Bao la tatu kwa wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar, kona fupi ambayo alikuwa anakwenda kuchonga namna hiyo. David Charles Luhende naweza kusema assist yake imekwenda kwenye kichwa cha Yusuf Mhilu. Metacha Boniface Mnata alikwenda kuruka, lakini wapi, ikiwa ni assist 7 kwa David Charles Luhende na bao la sita kwa Yusuf Mhilu katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Bado anasogea Yanga. Fei Toto Mukoko Tunombe. Mukoko anasogea, Mwalimu Sheki wa Mukoko Tunombe, chote bali kambani. Siko Mukoko Tunombe anaambia twendeni turudi. Mwalimu anakwenda kutandika hii nyuzi 90 kwenye lango la Kagera Sugar. Unamwambia nini Mukoko Tunombe? Akiwa anahamasisha mwalimu Cedric Kaze. Ilikwenda kuanza hivi na Faisal Salum Abdallah akaachiwa nafasi, Mukoko Tunombe akatoa pasi kwa Dita Mchimbi Duma. Hii unaweza ukasema Didocha amekwenda kupiga Mukoko Tunombe kambani. 3-3, Mukoko Tunombe akiwa anakwenda kufunga bao la tatu kwa bado anasogea Yanga. Fei Toto Mukoko Tunombe, Mukoko anasogea, mwalimu Sheki wa Mukoko Tunombe, chote bali kambani. Siko Mukoko Tunombe anaambia twendeni turudi. Mwalimu anakwenda kutandika hii nyuzi 90 kwenye lango la Kagera Sugar. Unamwambia nini Mukoko Tunombe? Akiwa anahamasisha mwalimu Cedric Kaze. Ilikwenda kuanza hivi na Faisal Salum Abdallah akaachiwa nafasi, Mukoko Tunombe akatoa pasi kwa Dita Mchimbi Duma. Hii unaweza ukasema Didocha amekwenda kupiga Mukoko Tunombe kambani. 3-3, Mukoko Tunombe akiwa anakwenda kufunga bao la tatu kwa
Mkuu wa chuo cha New Mafinga and Allied Institute anawatangazia kozi ya uguzi na ukunga, kozi ya ustawi wa jamii na diploma in nursing kwa mkupuo wa mwezi Machi. Intake ni kuanzia tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2021, mwisho ni tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2021.